Hello ndugu zangu, natumaini mwazima wa afya kabisa. Karibuni kwenye kipindi chetu cha Summertime, na leo D Plus Production tumeamua kuwatembelea wachoraji na wachongaji vinyago. Kama tunavyojua, Tanzania ndio nchi ya 8 Africa nzima kwa uingizaji wa watalii wengi ukifananisha na ama ukilinganisha na nchi zingine zote za Africa. Leo tumeamua kuwatembelea wachoraji na wachongaji vinyago ili kuweza kujua ni jinsi gani wanatumia fursa hii ya watalii kujiingizia kipato. Asanteni na karibuni. Okay, karibu sana. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Adam Mponda.
Okay, Adam Mponda, sijui ulianza lini kazi hii na kwa nini umeamua kufanya kazi hii ama kuchagua kufanya kazi hii na sio kazi nyingine yoyote?
Ya kiukweli kwamba hii kazi nimeanza muda mrefu kwa sababu nilizaliwa na kipaji tangia nikiwa mdogo, na vile vile baadaye niliweza kufanikiwa kuingia katika chuo cha sanaa Bagamoyo, na maana ni miaka 15 iliyopita. Kwa hiyo baada ya hapo niliweza moja kwa moja kuendelea na shughuli za sanaa kwa sababu ni kazi ambayo mimi binafsi inanipa kipato, pia inanikutanisha na rafiki, naweza kusema rafiki wapya, yani wageni kutoka sehemu tofauti tofauti.
Ndiyo.
Ya ni kazi ambayo kwangu mimi binafsi nimeipenda kwa njia tofauti tofauti kwa ajili ya kujipatia kipato.
Okay. Okay, na inakuchukua muda gani kwa wewe kutengeneza ama kubuni kinyago ama picha na kuitengeneza?
Hii inategemea hasa na wazo ulilokuwa nalo. Haiwezi kuwa sawa leo nafikiria labda ni kama hivi picha labda nimefikiria nitengeneze Kilimanjaro, tembo, labda niweke twiga. Itakuwa iko tofauti na ninapofikiria labda ni kuna kijiji fulani ambacho nimeweza kukiona labda kina historia fulani na nini, kwa hiyo inakuwa zinatofautiana siku kutokana na sanaa ambayo mtu unaamua kuifanya.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo na vile vile baadhi ya sanaa zingine zina mawazo na ujumbe na zingine hazina mawazo isipokuwa ni mazingira tu ambayo wewe binafsi umependezwa nayo kuyawakilisha katika picha yako.
Okay. Na ambao umeamua kubuni.
Kubuni yako.
Kwa hivyo michoro yako hii inalenga nini hasa hasa?
Mimi michoro yangu kiujumla inalenga vitu vingi tofauti. Kuna hali halisi ya vijiji ambavyo tunavyo hivi sasa Tanzania, na vile vile kuna baadhi ya picha tunachora kama hivi Masai, tunatumia Kiswiz, bado tunaweza kuonyesha jinsi gani utamaduni wa Masai, kabila la Masai ambao bado upo na unaendelea kudumu. Na vile vile kuna baadhi ya picha nyingine tunaweza tukasema kwamba kwa mfano tunaziita tingatinga.
Yeah.
Hii ni staili ambayo tuseme Africa tunajivunia kwamba ndio staili yetu ya uchoraji.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kuona sehemu nyingine zaidi ya Africa na Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho kibiashara pia ni kizuri hasa kwa wageni, kwa maana wanatoka nje.
Haswa.
Wanapenda kupata vitu tofauti.
Yeah, okay.
Yeah.
Na ni michoro ya aina gani ambayo inapendwa sana sana na wageni wanaokuja?
Yaani ni bado pale pale wageni wengi kwa kweli wanavutiwa sana na vitu ambavyo tofauti kwao havipo. Kwa hiyo tingatinga style ambayo inapatikana Tanzania kwa wageni wengi tunafanya sana biashara kupitia picha hizi.
Okay. Tu. Okay.
Lakini bado pia kwa mfano picha hizi za vijiji na mazingira, sunset kama unavyoziona, kwa upande wa Tanzania pia tuna wateja wa Tanzania kwa sababu pia nao wanapenda kuwa na vitu kama hivi. Kwa hiyo kwa upande wao na mazingira, kwa sababu yanawagusa ni mazingira yetu, tunafanya biashara pia kwa upande wa wateja wa Tanzania.
Na okay. Na ni kitu gani ambacho wewe kwako unakiona ni cha msingi sana, lakini kwa watu wengine wanakiona cha kawaida sana katika kazi yako?
Ya kwa upande wa watu wengi hasa sisi wa Tanzania wengi kuhusiana na swala zima la sanaa na msanii bado kwao ni gumu kuelewa. Tunaonekana kama watu fulani kutokana na muonekano wetu na kazi tunazozifanya, tunaonekana kama tumekosa shughuli za kufanya. Kwa sababu mwingine anaweza akaja hata akauliza hapa hii paint shilingi ngapi, ukamwambia 60,000. Ha! Yaani hii 60,000. Kwa hiyo hajui uthamani wa vile ya kwa hiyo kitu cha msingi kwangu ni kile ambacho mimi kwa maana nafanya biashara, maisha yangu yanakwenda, ila watu wengi hawatambui umuhimu wa kile ninachokifanya.
Hawaoni thamani.
Kwa maana tunaonekana tu labda kama mtu fulani ambao nipo tu kutokana na shughuli zangu, labda kila siku nakutana na marangi tu.
Wanaona kawaida.
Nimechora chora tu mamichoro ambao wao hawaielewi, au sio bwana? Lakini mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba ndiyo maisha yangu na ndio kitu kinachonipa kipato kila siku.
Eh, okay. Na kama tunavyojua biashara nyingi huwa zinakuwaga na changamoto mbalimbali. Sasa wewe katika kazi yako hii ni changamoto gani ambazo unakutana nazo mara kwa mara?
Ya, changamoto tunazozipata mara nyingi, hakuna kitu ambacho kinatupata sana ni swala zima la kibiashara, wateja.
Mm.
Unaweza ukachora picha nyingi, ukafanya kazi zako, ukachonga vinyago vingi, lakini wapi pa kwenda kuuza.
Mm.
Hii ni changamoto. Na vile vile wakati mwingine inatokea kwamba umefanya kazi ngumu kwa siku kadhaa, umemaliza, lakini mteja anakuja anataka kununua kwa bei ya chini.
Mm.
Na hii inatokea kwa sababu ni kweli sio lazima kuuza kwa bei ile ya chini, lakini wakati mwingine inakukuta katika hali ambayo huna pesa, hali ngumu.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta kwamba unauza bei ya chini, watu wana bargain sana, wanataka yani wapunguzie sana bei.
Inakubidi tu. Eh. Ah, uwapunguzie bei. Mm.
Kwa hiyo hali inakuta unauza kwa sababu ili mradi uweze kupata fedha. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa kwa wageni wa nje na wa ndani, yani karibia wote tunakutana na matatizo haya kwa wateja wetu wa namna hiyo.
Mm. No. Mm, okay. Okay, sasa tunajua kwamba kwenye biashara nyingi lugha ndo nyenzo muhimu katika biashara. Kwa upande wako wewe unapata watu ama wateja wa nchi mbalimbali. Sasa unawahudumiaje wateja wako wa nchi za kigeni na unajua kabisa sio wote wanaojua Kiingereza. Kwa hivyo unawezaje kuwamudu kuwahudumia ama kuelewana nao katika biashara yako?
Ya, ni ukweli ni kuzungumzia swala la lugha, lugha ni kitu muhimu katika swala zima la biashara.
Mm.
Lakini bado si kwamba bila kujua lugha ya Kiingereza kwamba hautofanya biashara.
Mm.
Still kwamba unaweza ukafanya biashara kutokana na unajua kitu kupenda.
Mm.
Mteja kama kapenda, unaweza ukamchorea hata chini, ukaandika bei, mkaanza kubargain naye anapunguza, unatoa, si unajua watu wanasoma hesabu na nini. Kwa hiyo
Kwa hivyo unaandika namba tu.
unaandika namba na hii kiukweli kwamba wateja wengi tunawapata wanajua kuongea Kiingereza, na sisi hata kama Kiingereza hatuwezi kuongea vizuri, lakini bado tunaweza tukawa na ile communication skills ama tukaelewana.
Mm.
Ila kwa wateja ambao hawaongei Kiingereza ni wachache, lakini pia kuna mbinu tofauti za kuweza kusababisha kwamba tuipate pesa yao, si kwamba tunakosa kabisa.
Mm. Okay. Sasa unawashauri vipi vijana wenzako ambao wako mitaani, hawaioni hii fursa, bado wanalalamika kwamba hawapati kazi ama hamna kazi, unawashauri nini?
Kuhusu swala la sanaa kwanza linaendana na kipaji.
Mm.
Ni kweli ningewashauri kwa watu ambao wana uwezo wa kujaribu na kuthubutu na kuweza kujiangalia kwamba wana uwezo kiasi gani, wasisite kufanya au kujaribu ili waweze kujipatia shughuli ya kufanya, sababu ni kazi kama kazi nyingine.
Okay. Mm.
Ila tu kwamba mwingine unakuta labda hajiamini na nini au hana kipaji hicho. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba na yeye aje afanye kitu ambacho nafanya mimi.
Inategemeana na kipaji.
Na kipaji pia na ule moyo wa kufanya kile kitu.
Ah, yaani ukipende kwanza ndo ukifanye.
Yeah, ukifanye. Lakini naweza nikasema tu kwamba bado sanaa ni kazi kama kazi nyingine ambayo mtu anaweza kafanya na akaweza kufanya maisha yake akaenda vizuri tu.
Okay. Mm. Okay, shukran sana Bwana Adam, nikutakie siku njema na kazi njema.
Asante sana.
Okay.
Nashukuru. Karibu.
Asante. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu, lakini kabla tujatamatisha, ningependa kukujuza kitu kimoja kwamba unafahamu kuwa ndovu ndio mnyama pekee duniani ambaye anaweza kufa kwa ugonjwa wa moyo baada ya kumpoteza mpenzi wake. Baada ya kumpoteza mpenzi wake, hukaa chini, hulala chini huku akilia na kukataa kula hadi pale mauti unapomfika. Na ndo mnyama pekee ambaye anaweza kufariki dunia ama kufa kwa sababu ya kumpoteza mpenzi wake. Kama ulikuwa hujui, basi tambua hilo. Kufikia hapo ndo tunatamatisha kipindi chetu. Asante sana na karibu. Na usisahau pia kusubscribe katika channel yetu, kulike na kucomment. Asanteni, jioni njema.